Unawezaje kupambana na kundi la watu ingawa hauna nguvu za kutosha?
Mkuu, kweli nimekosea, lakini nahitaji nguvu. Wale watu wana nguvu za kutosha kuzidi mimi. Nahitaji msaada wako mkuu. Nahitaji nguvu niweze kupambana nao kama jinsi ulivyonipa maagizo yako. Nimekuja kupambana, lazima nihakikishe na mapambano yawepo. Naomba mkuu, niongeze nguvu.
Mwenyekiti, hebu kidogo. Mwenyekiti.
Naam.
Nimekuita.
Vipi?
Nimerudi. Nimekuta vitu vya kushangaza ndani. Nimeingia ndani baada ya kutoka makaburini. Nimefika kule alipokuwa maiti. Maiti haipo. Maiti sikuikuta. Haipo maiti. Sasa hata sijui tunafanyaje. Ila wewe wape taarifa watu. Mimi wacha nirudi ndani nikaone tunafanyaje. Lakini maiti haipo. Kwa hiyo na shughuli itakuwa haipo. Wape watu taarifa.
Sawa, hamna shida.
Basi haya, wacha mimi kwanza niingie ndani.
Hamna shida. Okay. Jamani akina mama. Jamani ndugu zangu. Tusikilizane kidogo, nina taarifa hapa. Sawa? Kwanza hapa kaniletea taarifa ni inasikitisha kweli kweli. Sawa ndugu zangu eh? Taarifa alioniletea hapa inasikitisha. Anasema kwamba maiti ndani imepotea. Maiti imepotea. Sawa eh? Sasa hapa kinachoendelea hapa ndugu zangu. Jamani tusikilizane basi, tusikilizane jamani ndugu zangu. Hapa kinachoendelea, msiba umekusha. Msiba umekwisha kabisa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa kila mmoja atawanyike. Kwa kama kuna taarifa zozote tutapeana. Sawa ndugu zangu?
Tena kumalizia jirani. Tukaenda kuonda baba.
Habari zenu?
Salama mkuu.
Salama?
Salama mkuu.
Salama wakati mnanijaribu? Ha? Tumeanza kujaribishana eh? Eti nyinyi mnajua kinachoendelea? Ha? Mimi mzee Akumbwani, nani anataka kuleta upumbavu? Yaani mimi natoa alafu maiti anapotea. Haijawahi kutokea katika himaya yangu mimi kuitwa mimi mzee Akumbwani kuchezewa namna hii. Sasa nimewaita hapa, nataka tujue ni nani amefanya ujinga huu. Wewe ulikuwepo pale wakati nakwenda makaburini, ilikuwaje maiti akapotea na wewe upo?
Mimi sijui mkuu.
Na maana umeshindwa kujua mtu anaingia ndani kuchukua maiti. Wewe ndio nakutegemea. Kwanza, kwa nini msibani haukuonekana?
Nilikuwa njiani nakuja, ila nikutana na mpumbavu fulani ambaye anazuia mambo yetu asiende.
Ehe, umemuweza?
Nilipambana naye na nikamshinda.
Vizuri sana. Kama umemuweza, lazima uonyeshe kwamba we ni mkubwa. Lakini sasa kwa nini hili limefanyika? Lukanga.
Naam baba.
Miezi miwili mitatu haijafika toka nimekukabidhi. Kukwambia umekuwa haimaanishi unaniweza. Mimi sipimwi, naitwa Akumbwani, sijawahi kushindwa katika vita. Nani amefanya ujinga huu?
Hata mimi sielewi baba.
Nataka kuniona nikikasirika? Ha? Jana mnaimba hapa tutakula tutakula, leo hii tunasema tumalize, alafu mnaleta ujinga. Mumeanza kunichokoza eh?
Hapana mkuu.
Sasa lazima tujue imekwenda wapi, lazima tujue nani amechukua. Sasa natoa agizo, kabla leo watu hawajalala, tujue nani ametuchezea. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Natoa muda kabla watu leo hawajalala. Hiki ni kikao cha dharura. Muda ukifika, mkija hapa muje na jibu. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Jibu lililoeleweka. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Haya, asanteni. Nataka jibu. Safari njema.
Faza, shikamoo.
Marhaba bwana, marhaba. Haya, habari bwana?
Salama, namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Jana nilikuja pale nyumbani lakini sikubahatika kukukuta pale.
Nyumbani kwangu?
Pale nyumbani, pale nyumbani.
Ndio, ndio. Kwema?
Kwema. Ujio wangu wa jana ilikuwa ni ule mzigo wetu.
Mzigo gani?
Faza, tumekulimia shamba lakini na wale ndugu zangu wale wawili wale.
Sawa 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 sawa. Kweli bwana.
Nilikuwa nahitaji tu ule mzigo. Maana hizi mambo menyewe sasa hizi hapa hayajakaa vizuri, mambo yameingiliana ingiliana.
Sawa sawa, sema pesa, sio mzigo. Ukisema mzigo mambo mengine. Ndio ndio. Ehe, pesa nakumbuka mlikuja watatu. Sawa. Wewe na yule mwingine yule mrefu na yule mmoja mfupi mweusi.
Sawa sawa. Yule nani Koncho yule?
Mweusi mfupi.
Ndio ndio.
Namna hii.
Ndio.
Sasa yule, hebu onana naye. Yule mimi nimezungumza naye na kila kitu nimemaliza naye. Anajua. Sasa mtafute. Anajua kila kitu.
Sasa sijakuelewa, mlielewana yani kwamba mliongea au?
Yeye nimezungumza naye, si naye alikuwa kwenye kazi. Basi wewe mtafute uzungumze naye. Sawa? Kila kitu ni tayari.
Sasa Faza, kwa kweli kwa hapo umekosea. Kwa maana ile kazi ukiangalia tumefanya kama jumuiya, tumefanya watu watatu. Kwa wanapokuja mtu mmoja ukampatia Faza na kwa kweli inakuwa changamoto. Alafu yule mimi namjua, yule mimi yule ndugu yangu yule toka zamani ni mjanja mjanja sana.
Sasa wewe na mimi nani hayuko sawa?
Wewe unaniambia mimi nimekosea sababu amekuja mmoja. Wewe mmekuja sita hapa. Sasa wewe ndio mkorofi. Maana utawazunguka vipi wenzako kuja kwangu? Kama wewe unasema ya watatu, mbona hukuwachukua wote kuja? Alafu mimi sijawahi kukosea. Mimi naitwa Mzee Akumbwani. Dunia nzima inanijua, popote ukifika ukasema Mzee Akumbwani, sijawahi kukosea. Sasa wewe unasema kazi ya watatu nampa mmoja. Hapa nyi wangapi? Hebu jihesabie. Sasa mtafute yeye, uzungumze naye, atakueleza.
Basi sawa Faza, taongea naye basi.
Mtafute, muelewane. Umenielewa?
Sawa Faza, mimi nitajaribu kumtafuta.
Haya, we mtafute, muulize, mtaelewana. Hapa mimi sijawahi kuleta utata.
Sawa Faza.
Sawa? Mimi napenda vijana kama nyinyi, tushirikiane, tufanye na siku nyingine kazi.
Sawa.
Sawa?
Sawa Faza, mimi nikuache.
Haya, haya, tuachane, sio uniache. Uende salama kijana.
Sawa sawa.
Sawa? Haya, kila laheri.
Sawa.
Haya, asante, asante.
Shoga yangu, naona sasa hivi upo kimya, huonekani. Alafu hata nimekuja hapa nashangaa mjumba kuona namna hii. Wakati siku ile nimeacha kijumba kidogo dogo, sasa hivi kimebadilika mwenyewe. Alafu umependeza. Hebu nipe kwanza siri ya mafanikio.
Sio mjumba tu shoga yangu, na nyumba nyingi zaidi ya hii.
We.
Nina biashara zangu. Kuna chama iko kabambe.
Hapo iko chama hicho ndo nataka uniambie sasa. Umefanikiwa fanikiwa vipi? Maana mimi mwenzako nishakuwaga na asa, nishakuwaga na nini sijui ile sijui toroka uje sijui ile. Yaani vikundi nilikuwa navyo mpaka nikachanganyikiwa. Ikabidi niachane navyo.
Usiongelee mambo ya vikoba. Mimi siongelee hapa mambo ya vikoba.
He? Wewe shoga yangu umeokota dodo kwenye mpapai au?
Kuna chama hicho chetu.
Chama gani hicho?
Utaheshimika wewe na kila mmoja. Hadi na kuku atakuheshimu wewe.
Yaani hapo mimi ndo napopataka hapo. Yaani hapo kwenye kuheshimiwa. Hey, ndo napapenda vibaya sana. Kwa hiyo ndugu wangu, wewe niambie tu. Hadi usiwe tena na wasiwasi.
Una kifua?
Sasa habari za kifua zinakujaje? Maana mimi kifua ninacho hiki hapa. Anda kifua gani tena kingine? Mimi na siri nyingi hapa ambazo wewe huzijui. Mimi tu kwa kifua ndugu. Wewe niambie tu mwaya.
Shika kwanza hiki. Naona ukongelo kwanza.
Ehe.
Ukitaka kuwa kama mimi, ukitaka uwe na nyumba nyingi na biashara nyingi, ujiunge na chama chetu cha kichawi.
Kwa hiyo wewe mchawi.
Unashangaa nini sasa?
Yaani da! Mmoja niambia tangu muda kama wewe mchawi hata lipapai lako nisingekula ise. Kwa hiyo wewe umezunguka kote huko kanaona mimi ndo hivi unaiona sura kufanana na uchawi, si ndio? Amani. Mniache kwanza mimi. Uchawi. Hii sura ya kichawi.
Yaani huyu kuzunguka kote kafikia huko mpaka kuondoka. Na siri zangu kaishazijua, hata nitambua popote anapoenda ni naye.
Mimi nilijua tu yule mzee ni mwanga.
Ah, mke wangu.
Hey. Kijiji kizima hiki tunajua.
Usiongee kwa nguvu sasa.
Yule itakuwa kamtoa mwanae kafara.
Ah, mke wangu.
Mimi nakwambia hivyo.
Imani gani hizo sasa wewe unazozileta?
Alafu nilijua tu kama atatokea.
Yaani nikwambie tu kitu mke wangu. Kwa kitu ambacho unachokizungumza hapo, mimi kinaniletea shida kwa sababu gani?
Yule mzee namna alivyo na namna anavyoonekana, hizo taarifa anazoniletea mimi sina uhakika nazo na sina imani nazo. Mbona mstaarabu sana?
Wewe si mtu wa serikali ndio maana waamini hayo mambo, lakini ndio nakwambia hivi. Si rafiki yako yule. Mchunguze.
Sasa mimi nitawezaje kumchunguza wakati mtu anafanya mambo ya shiriki kama hivyo mnavyosema? Yaani mtu wa shiriki anatakiwa achunguzwe na mtu mwenye shiriki mwenzake. Mimi sio mtu wa shiriki bwana. Utajuaje mambo kama hayo sasa?
Mwenyekiti.
Tumwachie tu Mwenyezi Mungu.
Mwenyekiti.
Na tena.
Itakuwa watu wako hao.
Mwenyekiti.
Datiti! We Datiti! Datiti! Yaani Datiti nimeanza kukuita muda mrefu tangu kule uniitikii. Una mawazo gani?
Yaani mdogo wangu, hakuna siku nimetibuka kama hii leo. Hivi unajua nina mawazo leo? Hey.
Mawazo gani?
Bwana mimi nimetoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa shoga yangu fulani hivi. Umeona eh? Nimeenda kule naulizia tena maendeleo yake. Shoga yangu ana mjumba huo, biashara kama zote. Mwali rangi imekolea mwilini. Hey.
Anafanya shughuli gani?
Ehe, nauliza tena, unafanya biashara gani? Au ulienda kwenye kikoba mwenzetu? Ananiambia, ha? Kikoba? Sisi tuna chama chetu. Umeona hicho chama chetu kinahitajika moyo na uvumilivu. Unacho kifua wewe? Mimi tena nikasema kifua mimi ninacho. Nikaambia mimi shogangu nina moyo.
Ukajimaliza.
Nina kifua mimi. Nataka na mimi niwe na jumba kubwa, niwe na mabiashara. Ananiambia niwe mwanga.
Uchawi?
Niwe mimi ndio niwe mchawi. Hivi wewe kwa akili yako unaweza mimi nafanania na uchawi?
Yaani shoga yangu na hiyo rangi yako uingie kwenye uchawi. Hata upendezee shoga yangu.
Yaani shoga yangu mimi mwenyewe nilihemwa.
Nani huyo?